Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine tena Mungu ametupa kwa salama, tunamshukuru sana. Na tunaendelea na ujumbe wetu unaosema jambo wasilolijua watu wengi kuhusu matendo mema. Na siku ya leo ni sehemu ya 20, lakini leo naongelea kipengele kinachosema kuwa unapokuwa hodari katika matendo mema, unaidhihirisha jamii unayemwabudu ni nani. Na unapokuwa hodari katika matendo mabaya, pia unaidhihirishia jamii unayemwabudu ni nani. Kwa maana unapokuwa hodari katika matendo mema, unaidhihirishia jamii kwamba wewe unayemwabudu ni Mungu. Lakini pia unapokuwa hodari katika matendo mabaya, unaidhihirishia jamii kuwa wewe unamwabudu Shetani. Kwa sababu gani? Unapokuwa unatenda matendo mema, Mungu yeye anapendezwa na hayo matendo mema, hapendezwi na mabaya. Na siku zote mtu unapokuwa ni mtu wa ibada, unapokuwa ni mtu unayemcha Mungu, mara nyingi lazima roho ya kutenda mema ikutawale. Lakini mtu unapokuwa haumchi Mungu wala hauna mpango na kumwabudu Mungu, lazima roho ya kutenda mabaya ikutawale. Kwa sababu gani? Roho ya kutenda mabaya au roho ya shetani inakuwa ina nguvu kwako wewe usiyemcha Mungu, usiyemtumikia Mungu, inakuwa ina nguvu sana. Lakini roho ya kutenda mabaya haiwezi kuwa na nguvu kwa mtu ambaye anamwabudu Mungu, kwa mtu ambaye anamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba unapokuwa hodari katika matendo mema, basi unaidhihirisha jamii kwa wewe unamwabudu Mungu, na unapokuwa hodari katika matendo mabaya unaidhihirishia jamii kwamba wewe unayemwabudu ni shetani, hata kama hujajitangaza hivyo. Kwa sababu gani? Katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa. Yesu alikuja ili aondoe hiyo tabia ya kutenda dhambi ndani yetu wanadamu. Yesu alikuja atukomboe, atutoe kwenye vifungo hivyo vya kutusababishia sisi tutende mabaya. Kwa sababu gani? Dhambi ilivyo, ukiendelea ukitenda mara nyingi, ukitenda mara nyingi sana, ukiwa hodari katika kutenda dhambi au katika kutenda mabaya, maana yake ni kwamba inafika hatua wewe hauoni kwamba unalofanya ni kosa, huoni kama unamkosea Mungu. Inafika hatua huoni kama wewe unawakosea wanadamu wenzio. Ndio maana hata sasa hivi tunapokuwa tunateswa sana na swala la utekaji katika taifa, wale watekaji wanaoteka watu na kuwapoteza na kuwaua, kwa kuwa wameteka mara nyingi, kwa kuwa wameua mara nyingi, inafika hatua sasa anaona kuteka watu sio dhambi, anaona ni jambo la kawaida kuua watu, anaona ni jambo la kawaida. Sasa mwana wa Mungu Yesu Kristo alikuja sasa ili aondoe hiyo tabia ya kutenda mabaya, tabia ya kutenda dhambi, tabia ya kutenda maovu, tabia ya kukosanisha watu, tabia ya kuwatenganisha watu na familia zao kwa njia ya mauaji. Yesu alikuja kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini sasa yule anayekuwa hodari wa kutenda mabaya ndiyo anaidhihirishia jamii au dunia kwamba mimi ninayemwabudu ni shetani. Na yule anayekuwa hodari katika matendo mema anaidhihirishia dunia au jamii kwamba mimi ninayemwabudu ni Mungu. Sasa Yesu alikuja ili atukomboe, atutoe kwenye tabia ya dhambi. Sema sasa yeye anataka mtu aamue kuwa wa Yesu au aamue kuwa wa shetani. Kwa hiyo wote wanaoamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanaamua kukubali kwamba kuanzia sasa maisha yangu mimi yatakuwa ya kumpendeza Mungu, lakini pia natoka kule kwenye kuwa wa shetani, nimeshaamua kuwa wa Mungu. Kwa sababu gani? Hata kama wote tuliumbwa na Mungu, lakini unapotenda ya shetani unakuwa wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana neno la Mungu linatuambia Heli, anasema ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba watajulikana kwa matunda yao.
Yaani matokeo ya matendo yako ndio yataonyesha wewe ni wa nani. Matokeo ya tabia zako yataonyesha wewe ni wa nani. Kwa sababu hata ukisema wewe ni wa Mungu, lakini wewe umekuwa hodari kwa matendo mabaya, hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kukuelewa. Unaposema mimi ni wa Mungu, wewe ni hodari wa tabia mbaya, hakuna mtu anayeweza kukuelewa. Lakini unaposema mimi ni wa Mungu, watu watafuata, wataanza kuangalia matendo yako, maneno yako, njia zako, mwenendo wako, tabia yako. Kwa hiyo wakishaona matendo yako yanaendana na Mungu anavyotaka, yanaendana na tabia ya Mungu, basi watu watajua kweli wewe ni mtu wa Mungu. Lakini unaposema mimi ni wa Mungu, matendo yako umetawaliwa na matendo maovu, matendo mabaya, matendo ya uuaji, ya ukatili, ubaya wa kila namna, unaidhihirisha dunia kwamba wewe ni wa shetani, hata kama kinywa chako nakiri kuwa mimi ni wa Mungu. Ndio maana kuna wakati nimewahi kuambia, hata kama unatenda dhambi kwa siri, unapowaambia kwamba watu mimi ni wa Mungu na una mabaya mengi sana unayatenda ukiwa kwa siri, yamkini ukiwa nje ya familia yako, nje ya ndugu zako, nje ya watu ambao unafahamiana nao, ukiwa huko kwingine ambako watu wengi hawakujui, unatenda maovu, bado wewe unabaki kuwa ni wa shetani, hata kama una kwenye mdomo wako nakiri kuwa mimi ni wa Mungu. Kwa hiyo katika hiyo waraka wa kwanza wa Yohana tumeshaambiwa kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ila sasa ili usiendelee kuwa wa Ibilisi, ndio Yesu alikuja sasa. Atendaye dhambi, atendaye maovu, atendaye mabaya, anayechonganisha, anayeua, anayeteka ni wa Ibilisi. Ila sasa ili usiendelee kuwa wa Ibilisi, Yesu alikuja mwana wa Mungu ili azivunje kazi za Ibilisi. Ila sasa nataka kila anayeamua kubadilika, anayeamua kuachana na hayo maovu, basi yeye anambadilisha. Ila usipotaka, ukitaka uendelee na hayo mabaya yako, na wewe Mungu anatoa mwaliko kwamba nimekuja kwa ajili ya kuzivunja kazi za Ibilisi ndani yako, lakini wewe unaendelea kung'ang'ania na uuaji na utekaji na mabaya na uzinzi na uongo na utapeli na wizi na ubaya wa kila namna, basi Yesu anakuacha, maana yeye halazimishi. Ila yeye anakuambia alikuja kwa ajili ya kazi hiyo, azivunje kazi za Ibilisi ndani ya watu. Lakini pia katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 11, neno la Mungu linatuambia, mpenzi usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Kwa anasema yeye atendaye mema ni wa Mungu. Yeye atendaye mema ni wa Mungu. Unasema mpenzi, unaona Mungu kwa upendo anakwambia mpenzi, yani nakupenda mwanadamu, ila usiuige ubaya. Maana yeye anayetenda anasema mpenzi usiuige ubaya bali uige wema. Yaani katika mambo yote unayoyaona duniani, mabaya usiyaige, ila mema yaige. Anasema kwa nini? Anasema yeye atendaye mema ni wa Mungu. Ndio maana nimekwambia unapokuwa hodari katika matendo mema, unaidhihirisha dunia kwamba jamii kwamba wewe ni wa Mungu, kwa sababu Mungu anasema watatambulikana kwa matendo yao. Lakini kama unatenda mema, unatenda mema kwa watu fulani na kwa watu wengine unatenda mabaya, yaani ukiwa nyuma ya pazia wewe unatenda mabaya sana, ila ukiwa na watu ambao wanakufahamu hapa unaonekana kama ni mwema, hiyo wewe bado pia unakuwa ni wa shetani, bado unakuwa ni wa ibilisi, kwa sababu Mungu hapendi mtu ambaye anaigiza kwamba ni mwema wakati sio mwema. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini pia uweze kuelewa kwamba hakuna lililofichika mbele za Mungu. Yoyote unayoyafanya Mungu anayaona. Kwa hiyo ni vizuri sana kama hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aendeshe sasa lifestyle yako, akontrol yeye, akufanye wewe wake kwa kukuwezesha kuwa hodari katika matendo mema. Ameni, ameni. Siku ya kesho tutakuwa tunahitimisha ujumbe wetu huu wa jambo wasilolijua watu wengi kuhusu matendo mema. Asante sana, nikutakie wakati mwema. Endelea kubarikiwa. Asante.